Unapoingia katika kituo cha kutengeneza gari, wale ambao utapatana nao kwa wengi ni wanaume ambao huaminika kuwa na ubashiri katika kazi hii. Lakini unapoingia katika kituo cha kutengeneza gari cha Wheel Balance Solution pande za Kasarani Seasons, unapatana naye Naomi Muthoni akiendelea na shughuli zake za kila siku kwa kutengenezea wateja wake gari.
Hapa ni Kasarani Seasons, tuna deal na kutengeneza punches za magari, kufanya wheel balancing, ndio tunafanya hapo.
Naomi Muthoni ndiye mwanamke ambaye tunamwangazia siku ya leo katika makala yetu ya Bidii ya Mtoto wa Kike, kwani ameamua kutochagua kazi na kutia bidii kwenye kazi yake ya kutengeneza gari, jambo na ambalo huwashangaza wengi wakati ambao wanapompata kwenye kituo hiki.
Kuna wanaume wenye wanadharau kazi ya wasichana. Tunajitambua, tunajua what a man can do, a woman can do better. So tunajiaminia kwa hii kazi.
Na katika juhudi zake za kutafuta kazi, anatueleza kuikubali kazi hii na pia kutafuta kazi yoyote siyo rahisi, haswa wakati huu wa janga la COVID-19 ambapo watu wengi waliweza kupoteza kazi zao. Licha ya kutengeneza gari, Naomi anaeleza kuwa kutengeneza gurudumu aina mbalimbali na pia kuziba mashimo kwenye gurudumu.
Okay, after corona imeingia, sasa unaona tulibaki bila kazi. Sasa ilibidi uanze kutafuta kazi mahali popote, kazi yenye inapatikana. Tunajua Nairobi lazima ukule, ulale, ufanye kila kitu. So ndio maana ikanibidi nifanye hii kazi. Bado tuna deal na miguu kubwa kubwa, miguu za tractor, marori nini. So miguu kama hizo kubwa saa zingine inakuanga challenge. So lazima utumie nguvu mingi. Sometimes pia unahitaji mwenzako. So
Kati ya changamoto ambazo hupatana nazo wakati ambao amo kazini mwake ni kudunishwa na wateja wake, haswa nyakati za mwanzo mwanzo, kwani hawakudhania kuwa anaweza kuifanya kazi hii ya kutengeneza gari.
Anakaa anaona ni kama wewe huwezi, anaona ai, sometimes anapata maybe uko smart, huu ndio hata umejipaka makeup ama nini, lakini anakuangalia tu hivi anaona maybe sasa huyu mrembo atanifanyia je kwa mguu ama, lakini we prove them wrong. After amekuja anapata tunaweza mtengenezea mguu, unaona. Sasa after ameenda naye, hata unajua inaendanga hata mwaka mzima, so baadaye ndo anakujanga kurealize kumbe hafai kudharau msichana.
Na kama tunavyofahamu kuwa ili kuhitimu katika nyadhifa mbalimbali inastahili mtu kuenda katika vyuo ambavyo vinapeana mafunzo au katika vyuo vya kiufundi, ila kwake Naomi anaeleza kuwa hamu na kutaka kujua mengi kuhusiana na gari ndiyo ambayo ilimfanya kujua kazi hii, ila hakupitia katika mafunzo yoyote.
Sijasomea hii kazi. In fact nimefanya a different course. Nimefanya economics and finance, lakini si unaelewa venye economy sasa iko. So corona ikakuja, kazi ndio hiyo kusimamishwa, mambo mingi, so you have to look for another job.
Anawapa matumaini wasichana wengi ambao wanasema hakuna kazi na kuwahimiza kuwa kufanya kazi yoyote bora na kazi ambayo inaheshimika badala ya kukaa bure na kungoja kupewa.
Hapa hakuna ubaguzi wa kazi, ati sijui kazi ni ya mwanamke ama ni mwanamke. Nikipata hii 1,000 tuseme yenye ninapata hapa, nikipeleka haiendi kijiandika, nikipeleka pale kwa bank hakuna mtu anauliza hii pesa imetoka wapi ama hii imetoka kwa bank ama imetoka wapi. Hakuna. Bora iko pesa yenyewe iko na value. Kama umetoa yako kule, mimi nimetoa yangu pale. Tunaona bora tusaidiane.
Bidii na kuvumilia kwake Naomi ndio imemwezesha kuifanya kazi na ambayo inajulikana wanaume pekee ndio ambao wanaweza kuifanya. Nikiripotia taarifa za Mwangaza TV, makala ya Bidii ya Mtoto wa Kike, langu jina ni Esther Wanjiku.